Ebana, siku ya jana Septemba 23 ilikuwa ni siku ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walipanga kuwa siku ya maandamano ya amani kupinga vitendo mbalimbali ikiwemo utekaji, lakini mauaji pamoja na vitendo vingine vya ukatili ambavyo vimekuwa vikiripotiwa hapa nchini Tanzania kwa miezi ya hivi karibuni. Maandamano hayo yakafanyika kwa uchache kwenye maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, lakini jambo kubwa ambalo limezua taharuki ni kukamatwa kwa baadhi ya viongozi pamoja na wananchi ambao walishiriki maandamano hayo. Baadhi ya viongozi wakubwa waliokamatwa ni mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, lakini makamu mwenyekiti Tundu Lissu, naibu katibu mkuu bara anaitwa Benson Kigaila, lakini mtu mwingine ni mwenyekiti wa kanda kaskazini Mheshimiwa Godbless Lema, ikiripotiwa na idara ya mawasiliano ya chama hicho kuwa ni baadhi ya viongozi waliokamatwa. Lakini usiku wa kuamkia leo kupitia mtandao wa X, zamani ukifahamika kama Twitter, peji rasmi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema iliandika kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe na naibu katibu mkuu bara Benson Kigaila wamepata dhamana katika kituo cha polisi Oyster Bay, lakini mwenyekiti bado amebaki kituoni hapo akisubiri wanachama na wananchi wote waliokamatwa wapate dhamana. Kiongozi mwingine ambaye aliachiliwa usiku wa kuamkia leo ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini Mheshimiwa Godbless Lema ambaye aliachiliwa katika kituo cha polisi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Lakini pia kwenye kituo cha polisi pale Mbweni, Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema bara, alipata dhamana na kuachiliwa usiku wa kuamkia leo. Lakini kwenye peji hiyo hiyo ya ukurasa wa X ya Chadema siku ya jana yalionekana mabango matatu maarufu zaidi ya kwenye maandamano, mojawapo likisomeka kwamba Tanzania bila utekaji inawezekana, bila mauaji inawezekana, tukikataa CCM. Bango la pili likasomeka polisi na CCM mnaweza kuzuia maandamano yetu, lakini hamtaweza kushinda uchaguzi wa 2024 pamoja na uchaguzi wa 2025. Bango la mwisho la tatu lilisomeka kwamba tunalitaka jeshi la polisi liwarudishe ndugu zetu Soka, Mlai pamoja na Mbise. Hayo ni mabango matatu ambayo yalikuwa maarufu zaidi siku ya jana, lakini komenti za wadau kwenye ukurasa huo huo wa Chadema kwenye mtandao wa X zilisomeka kwamba wameenda mafichoni, wamepiga picha mabango, wakamaliza wakayaficha, wakarudi kulala. Lakini mtu mwingine akasema nasikia wamefanikiwa kuingia mpaka bungeni. Lakini mtu mwingine pia akasema sasa watu kama hawa sijui wamepewa bia ngapi. Lakini mtu mwingine akasema wapumbavu sana hawa watu. Lakini mtu mwingine akasema hakuna maandamano hapo, labda wazururaji na wakosa kazi, mmekosa ajenda. Lakini mtu wa mwisho akasema kwamba sasa haya nayo tuyaite maandamano, alafu akaweka emoji za kucheka. Comment yako ni ipi kama mdau wa Geric Media Live? Tuambie kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram kwa jina la Geric Media Live. Lakini pia unaweza kuniambia hayo kupitia akaunti zangu mbalimbali za mitandao ya kijamii ni CD4_Tanzanian kwenye Instagram, Facebook, X pamoja na TikTok. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Geric Media Live ili ujiunge na familia ambayo inachangia tabasamu lako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.